Tu stress. Inakuanga stress sana kukosa mtoto. Kuna wale auntie na uncles kama hawajakukubali kabisa, kuna venye wanamwambia yeye toka, enda ukaoe, sijui fanya nini. Juu nilikuwa najaribu kwa hiyo 2 years nikaona sipati mimba, na wenye walikuwa wameoleka nyuma yangu washapata mimba. Nikafikiria niende hospitali niangaliwe ni nini. Ndio nilienda hospitali nikapata ni tubes zilikuwa zimeblock.
This is a very, very big problem. And apart from that, it is something which is stigmatized by most families or most societies. And we want to destigmatize this problem.
Nikarudi kwa daktari wangu nikamwambia sasa ile ilitoka na miezi 2, nataka kujua ni kwa nini sipati mimba tena. Akaniambia kuna dawa anaweza niweka ya kuflash hizo tubes. Akaniweka dawa nikaflash. Venye ili flash ndo nilipata mimba tena, ikakuwa ni ectopic. Tena nikarudi surgery nyingine, ile tube ikatolewa nikabaki na moja. Nilikuja nikiwa desperate sana, nikasikia ni kama dunia yangu imefika mwisho juu sasa sina tube moja na yenye imebaki imeblock. So hapo hakuna venye naweza gojea kupata. Ndio tuliongea na my husband, nilikuja nikaambia bwanangu venye nimeambiwa naweza fanya IVF. Tulikorofishana sana juu ya hiyo kitu. Juu aliniuliza hiyo 300,000 nitatoa wapi?
A lot of money by all standards. But then again, all over the world, the cost of IVF is actually relatively high. It doesn't matter. In the US, it costs about 10, 15, sometimes even up to 20,000 US dollars for one cycle. Now, in Kenya, the largest amount of money, the lion's share of that 500,000 will go into medications. Medications are very, very expensive. We import everything, the medications and the consumables that we use. Remember, once we have stimulated these patients, the eggs, what we use to retrieve the eggs, what we use chemicals to preserve these eggs, even when we are looking for them under microscope, and so on. So medications, the big lion's share. And then we have theater fees, because she has to go to theater. We have to pay an anesthetist to put her to sleep. We have to pay the embryologist to create the embryos. And we also have to pay the theater by itself, the lighting, the gases, and so on and so forth. Actually, the doctor's fee here is a very tiny percentage. So the biggest challenge is the medications. And sometimes these medications, we are trying to see whether we can source these medications from other countries where the price of medications is regulated and capped at a certain level, but we haven't got there yet.
Tukakaa akaniambia tunaweza ongea na marafiki tuone kama wanaweza tuchangia kitu kidogo. Ndo walituchangia, tukafanya fundraising, wakatuchangia tukapata pesa kidogo. Hiyo ingine tukachukua loan. Ndio nikaanza sasa hiyo process ya kwenda IVF. Inakuanga ngumu sababu inakuchukua muda, inakuchukua akili zako zote ziko pale. Yaani inakuchukua kila kitu na pesa sasa. Juu sasa mpaka ukuwe umefika hospitali asubuhi mapema. Tena sasa kama umeajiriwa kazi lazima usimamishe kazi juu juu utafanyiwa transfer lini. Wakisha kutoa mayai haujui kama utakuwa na shida kwa mwili yako. For example kama mimi nilikuwa nifanyiwe June, nikakuwa niko na shida. Uterus yangu wakasema iko thick. Wakaniweka kwa dawa mpaka September ndo nilifanyiwa transfer. Sasa after kitu 2 months ndo nilienda scan nikapata ni twins.
Uniambie ulihisi vipi?
Nakwambia mpaka machozi inatokanga huko ukikumbuka venye umestruggle 7 years, kuongelelewa vibaya, yani inakuanga tu stress. Inakuanga stress sana kukosa mtoto. Mimi nilikuwa naomba afadhali hata ningekosa mguu ama nikose mkono na nikuwe na mtoto, kwa yale nimepitia kwa watu wetu, kanisa nini, juu kuna watu hawaelewangi mtu, wanasema yeye ni mimba umeishi kutoa nini, na wewe mwenyewe ukijijua hakuna kitu kama umewahi fanya. Hata hizo dawa zinaambiangwa za family planning sizijui, hata sijaiziona. Yaani kukosa mtoto inakuanga ni chungu sana. Si kuna wale auntie na uncles kama hawajakukubali kabisa, kuna venye wanamwambia yeye toka, enda ukaoe, sijui fanya nini. Hata kuna mtu wao tu alikuwa amemwambia huyu angekuwa ni bibi ya fulani wangu, hata hange kanyanga huko kwangu, angeenda kama ameenda.
Na sasa alisikiaje? Hebu niambie.
We huyo bwana hata sijui venye tu, unajua sasa nilipata watoto na CS. Alikuja akapata niko kwa kitanda ya usi na watoto wako nasari. Hakushikika huko. Watu walikuwa wanamkimbiza wamshike juu na wafuata kwenye wako nasari. Aende akawaone. Yaani ni furaha, furaha yenye hata ieleweki. We, tuna struggle sana sababu unaona tulichukua na kukula deni ni kulipa. Na ni hao ni watoto walikuja. Sasa mimi nilikuwa nafikiria wakinyonya maziwa yangu ya nyonyo itawatosha. Hayatoshi. Wanachukua nani na kucost 1500 na imalizi wiki. Watoto wanafunga pampers. Pampers nini, unaona ni wawili, unachukua sasa ile ya 600 haimalizi hata wiki. Na sasa gari, yani bwanangu ni conductor. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa salon na niliacha, sasa tunamtegemea yeye. Sasa majukumu inakuwa mingi, tuko tu hivyo.
Na wale mliomba pengine wanawadai saizi ama kunaendaje?
Hiyo ni ya bank, ni lazima unajua, lazima ni ya circle, lazima utalipa. Hiyo tutang'ang'ana tu.
Lakini furaha ya kupata mtoto imewapea nguvu.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mi sasa hata nikisikia mimi sistukangi juu naona watoto wangu. Bora tu hakuna mtu anaweza kuja kunyang'anya mtoto juu ya deni.